Baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Yanga Sports Club, bwana msemaji wa Simba Ahmed Ally kuna taarifa ameiandika ama ameamua kuwatuliza mashabiki wa timu hiyo kwa kuandika ujumbe mzito. Meneja huyo wa habari na mawasiliano wa Yanga amesema kuwa matokeo mabaya ya Ngao ya Jamii ni sababu ya kuvunjika, sio sababu ya kuvunjika moyo, bali amesema kuwa klabu inajivunia maendeleo ya mpango wa muda mrefu ambao unamjumuisha wachezaji wapya wenye vipaji. Lakini pia amewataka mashabiki wasiwe na hofu, huku akisisitiza kuwa timu ipo katika njia sahihi na itafanikisha malengo yake msimu huu. Nikianza kunukuu kile ambacho amepata ukiandika Ahmed Ally ni kwamba asante Mungu. Ameanza kwa kuandika hivyo, kisha akaandika ni matokeo mabaya lakini yenye kutupa maono wapi tunaelekea kwenye ujenzi wa kikosi chetu bora msimu huu. Tuna kila sababu ya kujivunia maendeleo ya projekti yetu ya muda mrefu iliyohusisha wachezaji wengi wapya wenye vipaji vikubwa na umri mdogo. Wanasimba, matokeo ya leo yasiwatie unyonge, kwani tupo katika njia sahihi sana na upande na punde tutaanza kuogelea kwenye mito ya asali na maziwa. Hii ni tofauti na msimu uliopita, tulichukua Ngao ya Jamii lakini hatukuwa na timu imara, ndio maana tulikosa mataji yote. Msimu huu tumekosa Ngao ya Jamii lakini tunayo timu imara ya kutupa heshima hapo baadaye. Ubaya ubwela. Akimaliza kuandika hivyo, hiko ndicho ambacho amekiandika Ahmed Ally, afisa habari ama meneja wa habari wa Simba Sports Club, baada ya kupoteza mbele ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Na nikwambie tu kwamba ni moja ya matokeo ambayo wamewagusa wanasimba wengi, kila mmoja akionekana kutoa maoni yake juu ya kile ambacho amepata kukishuhudia ama amepata kukiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wakifika mbali wakisema kwamba kwa hali hii ama kwa shughuli hii bado wana wasiwasi kuelekea msimu unaofuata ambao utaanza hivi karibuni. Lakini Ahmed Ally ameamua kuchukua wasaa huu kuwatuliza mashabiki na kuambia kwamba doze doze, tulieni, mambo yatakaa vizuri. Hii ni Kahoza TV, usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu basi bonyeza alama ya kengele. Tuandikie maoni yako na lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekizungumza Ahmed Ally.